Tukaelezea msimamo wetu wa kujiondoa kwenye uchaguzi kutokana na kutokuridhishwa na mambo yalikuwa yakiendelea, ambapo wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wanafanya kazi kwa maelekezo ya viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi, hasa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, kwa hofu ya tishio la mwajiri wao ambaye alitamka kwamba kama watatangaza wagombea wa upinzani kushinda kwenye maeneo yao watakuwa wamejiondoa kwenye ajira. Kwa hiyo baada ya kuzingatia kanuni, sheria, wakawa wanaenda kwa maagizo. Katika tamko letu tulitoa takwimu za chama chetu kwamba kati ya wagombea wetu 173,457 waliokuwa wamechukua na kurejesha fomu, mpaka saa ile tunatoa tamko ambapo ilikuwa saa 6 mchana ya tarehe 8 mwezi wa 11, wagombea wetu 166,649 walikuwa wameshaondolewa kwa mapingamizi, na ambayo ilikuwa ni asilimia 96. Waliokuwa wamesalia ni kiasi cha 6,944 ambayo ni asilimia 4. Tukasema kwa mtizamo huo wameshatuondoa wenyewe kwenye uchaguzi, kwa hiyo sisi tumwachie ile asilimia 4 tuweze kujitoa. Sasa wakati tunaendelea kutoa taarifa hizo, mapingamizi yalikuwa yanaendelea bado kupokelewa, na kila pingamizi lilikuwa linapokelewa na msimamizi msaidizi likiletwa na CCM lilikuwa lina disqualify wagombea wetu, kwa hiyo walikuwa wanaendelea kutengua. Kwa hiyo hiyo takwimu ya 6948 tunayosema iliendelea kupungua mpaka Jafo anatoa tamko lake jana, hatujui ilikuwa kimebaki kiasi gani. Sasa kibaya zaidi, mapingamizi yote yaliyotolewa na CCM dhidi ya wagombea wetu walikuwa wameteuliwa ni yanaonyesha dhahiri kwamba wasimamizi wasaidizi walikuwa wakishirikiana na wanachama wa CCM kuandaa pingamizi. Kwa mfano, ndio maana juzi jana amekurupua kusema wote warudi, kwa sababu anategemea ili ahitimishe mchakato wa kudanganya. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba mtu akisha kuonja nyama ya mtu ataila milele. Jafo ametangulia kudanganya kwenye kujiandikisha, anajiandaa, amedanganya kwenye kurejesha, anajiandaa kudanganya Watanzania kwenye matokeo. Kwa sababu hiyo tunasema ameshaweka mpira kwa pani akimbie nao, sisi hatumkimbizi. Hao watu ambao kuchukua fomu anawapa haki gani? Kwa wasimamizi wake kupewa maelekezo ya kufunga fomu. Kwa hiyo alichofanya waziri si kutoa mwongozo, amevunja kanuni. Sasa kama amevunja kanuni, uchaguzi unaendeshwaje? Naye amesema uchaguzi unaendeshwa kwa kanuni, uchaguzi unaendeshwaje? Sasa waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza, haya ndiyo mambo ya ajabu ambayo hayaingii kwenye akili ya mtu yoyote, mtu wa kawaida mwelewa. Wanasheria wanasema a noble man, mtu wa kawaida tu ambaye hakujifunza sheria. Yeye alisema hajui sheria, lakini mtu wa kawaida huwezi ukaondoa masharti ya kumuondoa sifa alafu ukasema mchakato unaendelea wakati wengine wamebana na masharti yale yale hawakupata nafasi ya kugombea, alafu unasema mchakato unaendelea. Nini tunakusudia kusema katika hili? Ndugu wanahabari, ni wazi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hauwezi kuendelea katika utaratibu huu. Nini msimamo wa chama cha ACT Wazalendo kufuatia hayo? Kwanza, tunasema mchakato wote ufutwe uanze upya. Tukitaka kutenda haki kweli kama anavyodai Jafo, inabidi ufute mchakato wote uanze upya. Na nini kikusudiwe? Kwa hiyo waahirishe tarehe, hamna uchaguzi. La kwanza, zitungwe kanuni mpya sasa ambazo zinaondoa hayo masharti ambayo amesema yameyafuta, ili watu wote waliokuwa na sifa hizo mpya za kanuni mpya waweze kuingia kwenye mchakato kuweza kugombea. Na kanuni hizo zifanyike kwa maridhiano na makubaliano na wadau wote na hususan vyama vya siasa. Na ili uchaguzi sasa, baada ya hatua hiyo, iundwe kamati huru ya kusimamia uchaguzi ambayo itawahusisha wadau wote na hasa vyama vya siasa, na usisimamiwe sasa na TAMISEMI ambayo haina uhuru wala uwezo wa kusimamia uchaguzi huu, kwa sababu TAMISEMI ishaambiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kimsingi ndio waziri wa TAMISEMI, kwamba msimamizi yoyote, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ambaye katika eneo lako utatangazwa ushindi kwa wapinzani hana ajira, hawezi kufanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo lazima tuwe na chombo huru, kamati huru ya kusimamia uchaguzi chini ya TAMISEMI. Waziri Selemani Jafo aitishe kikao cha pamoja cha vyama vya siasa ili aweze kuweka utaratibu wa makubaliano na maridhiano Namna gani ya kuendelea kusimamia mchakato huu kwa haki. Na kwa namna nyingine na kwa mara nyingine, kama tumefanya mara nyingi, tunatoa wito kwa vyama vyote vya siasa kutumia nafasi hii kuwa na msimamo wa pamoja na kukaa pamoja, na sisi tuko tayari kusimamia kikao hicho cha vyama vyote vya siasa ili kutoa tamko la pamoja la kudai tume huru ya uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi huu na chaguzi zinazoendelea. Tusipofanya hivyo, ubakaji wa demokrasia, giriba na uminywaji unaoendelea sasa wa CCM wa kuendelea kujihalalishia kwa ushindi wa goli la mkomo utaendelea milele yote. Chama cha ACT Wazalendo kinaitaka serikali ya awamu ya tano ijitathmini kama utaratibu huu wa ubakaji wa demokrasia, wa uvunjwaji wa katiba na sheria ya vyama vingi vya siasa vinavyotoa uhuru kwa vyama vya siasa kufanya siasa itaweza kuendelea nao na halafu ikatunza amani ya nchi yetu ambayo kila wakati wanajitanabaisha nayo kwamba ni tunu ya taifa inayotokana na wao wenyewe. Wafanye tathmini. Hivyo Watanzania watafika mahali waendelee kuheshimu utaratibu huu tu. Mwisho, tunasisitiza msimamo wetu wa chama cha ACT Wazalendo na kuwataka wanachama wetu wote nchi nzima kwamba waendelee kuandika barua za kujiondoa kwenye uchaguzi rasmi kwa mujibu wa kanuni mpaka hapo mapendekezo yetu hayo tuliyoyatoa yatakapokuwa yamekubaliwa na kutekelezwa. Maamuzi ya kujitoa kwenye uchaguzi yamefanyika kupitia kikao halali cha chama, hayawezi kutenguliwa na matamko haramu ya Waziri Jafo hata siku moja. Hiki ni chama, ni taasisi, kimeundwa kwa mujibu wa sheria, kina utaratibu wa vikao vyake hata kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Chama kimekaa kwa vikao, kimetoa msimamo. Waziri Jafo anasimama kwenye vyombo vya habari kutoa matamko ya kiuni. Yeye ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Tabia ya CCM tunaionya, tabia ya CCM ya huruka hii mbaya ya kuendelea kupoka haki za wananchi za kujichagulia viongozi wao wenyewe na kuwalazimisha kuwapangia viongozi wasiochaguliwa kwa hiari yao ukome. Hii ni tabia mbaya. Sisi wetu tuna kumbukumbu. Walianza tabia hii Zanzibar uchaguzi wa mwaka 2015 walipomtumia Salum Jecha kutengua maamuzi, alafu akaitisha uchaguzi mwingine, wakatafuta genge la vyama kadhaa kama tunavyoviona sasa kuingia kwenye mchakato wa kuhalalisha uchaguzi. Tunaitaka serikali ikomeshe utaratibu huu. Sisi hatuwezi kuendelea kuvumilia, na sisi tamko letu liko pale pale. Sisi kama chama tunajiondoa kwenye uchaguzi kwa sababu CCM imeshatuondoa 96%, hizo 4% na sisi tunazitoa. Tunarudia kusema serikali ya CCM imefunga milango ya demokrasia, imevuka mstari wa uvumilivu. Tusilaumiane.